Unaweza kwanza kujifahamisha.
Ndiyo, kwa majina naitwa kwa jina la Olivier Josue, nimetoka Kampala, nimekuwa daktari ya teoloji na vilevile nimefundisha kwenye university mbalimbali za teolojia.
Sasa sherehe hii ya leo ina maana gani?
Sherehe ya leo nilitumwa na kampuni yetu ya BTGS Amerike ambao walinituma nikuye kuole wanafunzi ambao walimaliza masomo ya Biblia pale Amerika, ambao walikuwa wanasoma alinye, lakini wahusika ambao wakitoka Amerika kuwafanyisha walishindwa kufika kwa ajili ya shida siku hapa Uvira, njoo walinituma mali hapa nikuje kuwawakilisha.
Na sherehe ya leo imefanyika namna gani?
Sherehe ya leo inapita mzuri sana kabisa, kwa sababu tulifanya collation, tulianza depuis 10 kabisa, kila kitu kilipita mzuri sana tena sana, na Mungu anasaidia.
Alafu mafundisho mliowapatia hawa ambao wamekuwa kole leo ilikuwa inahusu hasa nini?
Wanafunzi ambao walioipata hawa watu ambao walikuwa kole leo ilikuwa inahusu mafundisho ya teoloji, yaani mafundisho ya Biblia. Balisoma kuru karibu kuru 15 kuru ambao walisoma mu master juu programme ya kwanza ya grade balisoma 15 kuru, programme ya licence balisoma 15 kuru, na programme hii ya master ambao nakia bakole banamaliza 15 kuru pia.
Na baada ya kupata cheti vyeti hivi watafanya nini sasa?
Baada ya kupata cheti hii hivi sasa banaweza sasa fundisha kuma shule za Biblia, kwa maana hivi tayari walishakuwa na cheti ya master fasi yoyote kwene kuko swate universite ya teologie wala kuko école biblique ya Biblia, banaruhusiwa sasa kufundisha sasa.
Ndiyo, kwa wakuu viongozi wa serikali unaweza kuwaomba nini?
Kwa wakuu viongozi wa serikali, kitu ya kwanza nashukuru kwanza kwa maana balikubali seremoni kwanza ipite, tunasema kwanza Mungu awabariki. Na kitu ya pili tunaomba sana kabisa wawasaidie zaidi sana namna gani wanaweza kutekeleza kitu hii ambao walipata, elimu ambao walipata. Mahali popote ambao inawezekana wafungule mamasomo, wawaruhusu wafungule mamasomo ya Biblia, kwa maana hapa Uvira kuna wapastere wengi ambao kusoma masomo ya Biblia sote ni wapastere tu wanahubiri, lakini hawana elimu ya teolojia. Sasa naomba serikali iwasaidie, iwape ruhusa ya kufungula maekole biblique mahali na mahali, ili wasaidie wapastere mahali hapa.
Na kwa kumaliza, unaweza kuwa na ujumbe gani kwa hawa ambao wamepata vyeti leo?
Kwa kumaliza, nimekuwa na ujumbe kwanza ya kwanza kwa watu ambao wamepata vyeti, nimewankuraje zaidi sana wasibakilie tu hapa ku master, lakini waendeleshe doktora malgre ya gharama kubwa, lakini waendeleshe tu doktora pia. Na jambo ya pili, wasiweke tu ile vyeti tunawapa, lakini pamoja na ile bafanye kazi, bafundishe, baforme wengine bapastere, kwa sababu Mungu alitupa ile aliko tuende mahali popote duniani tuwafanye wengine kuwa wanafunzi pia. Na pamoja na ile pia nimeomba watumishi ambao wamekuwa Uvira na wakuje kumasomo ili wapate elimu pia. Asante sana.
Asante daktari. Unaweza sasa kujifahamisha?
Naitwa kwa majina Pierre Ngoi, niko kiongozi, yani directeur wa centre hapa Foursquare inayosoma masomo ya leo ya kibiblia.
Directeur, leo pamekuwa na sherehe kubwa kabisa hapa kwenye kanisa hili la Foursquare. Unaweza kutuambia sherehe hii inamaanisha nini kabisa?
Ndiyo, ni sherehe kubwa kabisa kwa siku ya leo kwetu. Ni kweli tulisoma masomo hii kuanzia siku ya kutosha, na leo tumefika kipindi ya master, yaani tumefanya master. Ndio hii ni kasisi kukutana leo changamusha, ni furaha kubwa tu ya tumemaliza master kwa siku ya leo.
Una maoni gani kufuatana na sherehe hii?
Ndiyo maoni yetu ni kusema masomo hii iendelee na tupate watu wengi wapate kufika wasome kiteolojia, kwani watu wanawazia kama teolojia ni kuwa tu pasteur. Hapana, teolojia ni science comme science zingine. Kwa sababu mtu amefanya geografie, amefanya psychologie, amefanya histoire, ndio hivyo tunasema kama wasiwazie kama teolojia ni kusoma tu ya kipastori. Hapana.
Na wakati wa kipindi cha masomo hali ilikuwa je? Je, ilikuwa nzuri? Ilikuwa ngumu? Mlisoma?